Naibu Waziri wa Uchukuzi David Kihenzile ameitaka mamlaka ya bandari nchini kukamilisha miradi ya upanuzi wa uboreshaji wa bandari za mkoa wa Kigoma ili kuleta tija na mafanikio makubwa kwenye biashara na shughuli za kukuza uchumi mkoani Kigoma. Kihenzile ameyasema hayo alipofanya ziara kutembelea bandari ya Kigoma ikiwemo bandari ya Kigoma, Ujiji na Kibirizi ili kuona maendeleo ya utekelezaji wa miradi hiyo na kueleza kuwa ni lazima miradi hiyo ilete tija.
TPA muwasimamie wakamilishe mara moja. Tasikitika sana kuona mradi huu unavuka Januari. Malizieni vifungu vilivyobakia vyote, kabidhini. Wananchi wa Kigoma wanataka kuona mradi umekabidhiwa. Hatuwezi kuendelea kujenga mradi kwa muda mrefu, miaka inaenda. Na ninyi mnafahamu maelekezo ya rais wetu, alisema miradi yote ikamilike ndani ya muda. Sasa miongoni mwa maeneo tutaka kuona utekelezaji ni hapa. Ni matumaini yangu chini yako meneja, miradi inayotekelezwa katika wizara yetu kupitia mamlaka ya bandari itazingatia ubora. Serikali haiko tayari kushuhudia wala kuvumilia wakandarasi wanaojenga miradi iliyo chini ya kiwango. Yaani unaanza kujenga, unafika mwishoni, kabla hujamaliza kule imeharibika. Huo ni wizi. Sisi tutafanya kazi kubwa kusimamia na kufuatilia. Na wana Kigoma wanapenda kuona miradi mizuri na wanafuatilia na watasema. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha kipindi kile cha defect liability period mnafuatilia kwa umakini sana kuangalia, je, kuna shida gani, kwa sababu simepeana mwaka mmoja, arekebishe mkandarasi ili tuchape kazi. Lakini kwa kuhitimisha, ninyi mnafahamu salamu za rais wetu, anawasalimia sana wana Kigoma na amejipanga kuifungua Kigoma. Wana Kigoma wakae mkao wa kula. Kama kwenye historia ilikuwa inazungumzwa kama Kigoma Kigoma, chini ya awamu ya sita mambo makubwa ya kutisha yatafanyika na mazuri zaidi. Haya mnayoona, amepeleka trilioni 1 kwenye maziwa haya mawili matatu, lakini zaidi ya asilimia 80 hapa ni cha mtoto tu, yanakuja mengine mengi. Kwa hiyo wana Kigoma watembee kifua mbele, kwa sababu wamempata rais mwenye maono makubwa, mwenye mikakati mikubwa, mwenye maneno machache, mwenye utekelezaji unaoonekana, hata ambayo hata ukiweka tochi unaona.
Awali meneja wa bandari za Ziwa Tanganyika Sylvester Mabula akasema mpango wa uboreshaji wa bandari za Ujiji, Kigoma na Kibirizi umefikia asilimia 96 ambapo kiasi cha shilingi bilioni 32.5 zinatarajiwa kutumika.
Kama ilivyokuwa imeelezewa, ni miradi ambayo ipo kwenye mkataba mmoja wa gharama ya shilingi bilioni 32.5. Jengo la meneja wa bandari ambalo liko pale la bilioni 1.1, Kibirizi bilioni 16 na Ujiji bilioni 7. Hii ni miradi ambayo imeanza muda kidogo, of course ipata kidogo changamoto ya tabia nchi, maji ya kama mnavyojua, lakini sasa hivi imefikia hatua nzuri kama ulivyosikia. Sasa hivi hapa tuko asilimia 93 mpaka 95 na kwa Kibirizi tuko asilimia 98. Kwa hiyo ni miradi ambayo inakwenda vizuri so mpaka sasa hivi, na matarajio kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba by mwezi wa 11 mwaka kesho itakuwa miradi yote imekamilika, inafanya kazi kwa full capacity.
Ukarabati wa bandari hizo umesaidia kupunguza mzigo na kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam ambapo mpaka sasa imepunguza msongamano wa zaidi ya asilimia 48.